Poa, mimi nakusikilizia mwana. Ah.
Shem vipi?
Tafu kwema?
Safi. Mbona uko nje? Musa kwa?
Ah, nipo hapa namsikilizia umchizi hapa aje.
Ah, okay.
Namsikilizia hapa bwana. Pole lakini.
Ah, asante. Si unajua tena mihangaiko pilika pilika.
Umezurura sana.
Ah, we acha. Mkaa bure sio sawa na mtembea bure.
Hiyo ipo, hiyo ipo.
Mm.
Ila ndo hivyo tu, kuna mambo yanaweza yanatokea tu. Unavyotembea bure, bora ungekaa tu bure. Sababu kuna mambo yanaweza yanafanyika huko njiani huko. Wewe hujui wala huna habari.
Kwa nini?
Ah, dunia hii.
Mm.
Ah, dunia imejaa mambo ya ajabu bwana.
Ah, mambo ya ajabu yapo kwa sababu watu ni wengi, kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana mambo yake. Kwa mambo mengi.
Sasa hapo kila mtu na tabia zake na mambo yake. Ndio kuna mambo wewe unaweza usiyajue. Alafu wewe ukawa unaishi tu unaona kawaida. Kumbe kuna mambo yanatokea ya ajabu, ya ovyo, afu mengi. Ah, mimi sina kuambia hiyo shemeji yangu.
Mambo gani tena Shem?
Basi tu na wenyewe wanasemaga ushemeji haufi. Ila ushemeji huu ungekuwa unakufa wewe, mimi ungenielewa zumuni langu.
Ah, sasa ndo nataka uniambie ili nikuelewe, maana yake hapo kama umeniacha njia panda.
Ah, changamoto za dunia wewe si unazijua zipo?
Nafahamu sana.
Zipo. Sasa kama hivi unaweza ukataka mtu uongee, lakini unajihisi kama ukiongea hapo mambo yatakuwa mengi.
Hamna, usijali, wewe ongea tu, mimi sina tatizo.
Sasa basi mimi ni alivyosema anatoka hivi nikajua yupo na wewe.
Hapana, nilimwacha mimi nyumbani, nitangulia kutoka.
Kumbe sababu mimi kaniambia bwana nipo na shemeji yako hapa. Ndio nimetoka hapa namsindikiza.
Saa ngapi?
Muda huu huu. Mimi nikajua ndo wewe basi. Kumbe atakuwa basi shemeji mwingine huyo. Huyo atakuwa shemeji mwingine.
Yaani kabla sijafika mimi hapa, muda mchache yeye ndo kwa kwambia akamsindikiza.
Yaani hapa mimi namsubiri hapa, kaniambia amemsindikiza shemeji yangu. Ukampeleka huko, sijui kampeleka wapi huko. Ndio hivyo. Sema uzuri wewe si ndio umewahi kurudi huko? Haina shida hiyo. Ujue kwenye mahusiano vitu hivi huwaga vinatokea. Vitu hivi huwaga vinatokea kwa sana. Especially ukiwa na mtu kama yule mwenyewe ana kipato cha kumuonga mwanamke 200 300. Unafikiri wewe unaweza ukakaa upo mwenyewe hivi? Haiwezi kuwa hivyo. Basi tu watu wengine huwaga wanawahi. Mi mwanzo kabisa, mwanzo hivi tunajuana hivi, mwanzo hivi mimi si ndo niliona. Basi yeye kielele tu kujikuta yeye anachukua nafasi na nini na nini. Ah, yote yasingetokea kwa sababu mtu huwezi ukamtreat hivi. Alafu mtu special unamtreat kama kitu cha kawaida hivi. Hiyo inakuwaga inaniuma sana sana. Ila sawa, yote sawa. Cha muhimu kama wewe
Haiwezi kuwa sawa Shem kama hivyo unavyosema. Yaani Musa yeye sio kunifanyia mimi hivyo kabisa. Nimewaacha watu wangapi? Nimemwamini na mpaka leo naamini mimi niko peke yangu na ninamwamini kupitiliza hicho unachoniambia.
uko peke yako. Basi mimi nikafikiri unajua. Haki ya Mungu tena mimi nikafikiri unajua kama kuna mwenzio anakuja hapa na kuondoka.
Anakuja humu ndani kwangu mimi. Umu.
Sasa mbona mara kibao au? Na mbona wote ananiambia mnaishi fresh tu kawaida ni fresh. Au? Oh, yenyewe bana shemu. Wewe unaweza ukaona unahisi labda mimi nikijua naweza nikaongea labda vibaya.
Mimi nijue wewe anakuja mtu mimi na mimi nikubali. Sio kweli, sio kweli Shem, sio kweli.
Mmekubaliana nini
Kaamua tu kufanya ushenzi. Sio kweli kabisa. Sio kweli Shem, hapana hapana.
kumbe sio kweli.
Siwezi kukubali ujinga kama huo.
Ah, basi mimi kanaambia unaelewa na unajua kila kitu kwamba hata anavyokuja hapa wewe unavotoka yeye akiingia hivi inakuwa kama shift.
Sio kweli, siwezi kukubali ujinga kama huo.
Ah, basi mdomo.
Maisha tunayoishi ya kuhangaika kama hivi.
Okay. Vipi jamani?
Oa anko.
Niambie.
Ah, we naye mwanangu nimekusubiria kweli kweli, vipi lakini?
Ah, mimi nilikwambiaje nakuja sasa hivi. Si umenipigia simu?
Sasa mimi si nimekwambia nipo hapa nimechili hapa vipi mbona kama
Sasa. Si mlango uko wazi sasa ungeingia hapo ungekuwa na nini?
ah, kumbe upo wazi huko.
Mimi sijafunga mlango bwana.
We Musa.
Kumbe upo wazi.
Sio mlango uko wazi.
Basi wewe mwingia ndani tu.
Mimi ningeenda ndani kufanya nini? Baby wewe kweli kunifanyia mimi hivyo kweli?
Yaani umesikia umesikia shemeji?
Eh?
Wewe kunifanyia mimi hivyo? Umetoka wapi?
Au ngoja mimi niondoke tu.
Ulomsindikiza kashafika?
Mimi nimemsikiliza mtu?
Ngoja niondoke.
Ulomsindikiza ameshafika?
Ngoja kwa je, unajua wewe unaona watu wanagombana.
Umesikia?
Na wewe ni kama nani rafiki yangu, unashindwa kuanza kusuluhisha kwanza unataka kuondoka.
Asuluhishe nini na wakati wewe ndio umemwambia kila kitu?
Ah, yaani umesikia?
Mimi najua nini kuhusu mwanamke wako anakuja huko ndani kweli?
Umesikia shemu? Ukachoka, utakuwa kachoka.
Kachoka.
Angeingia tu ndani apumzike. Ndio maana nasema au mimi niwaache, huyo aingie ndani apumzike.
Ngoja. Wewe je, ngoja kwanza. Wewe hapa ni rafiki yangu. Alafu wewe inatakiwa hii swala inatakiwa wewe naye uhusike. Kwa sababu wewe unajua ukiondoka.
Ahusike nini? Mambo ya kwako yeye. Yeye ahusike.
Ukachoka.
Mimi nataka majibu kutoka kwako wewe, sio kwa huyu.
Sawa.
Huyu kashaniambia nimemsikiliza.
Mimi nikiwa sipo sasa.
Wewe ukakwambia ni haya, sawa sawa.
Wewe umeondoka hapa na mwanamke na kuuliza kafika kwanza?
Huyu ndio kakwambia hivyo?
Ndio kaniambia hivyo hivyo shem.
Mimi tena.
Wewe je, mimi wewe tumeonana leo?
Nijibu mimi kwanza.
Ah, subiri kwanza.
Huyu kashanifikishia
Ndio
Wewe mimi na
ujumbe
maana nasemaje?
wewe sawa, mimi leo
na kuuliza na wewe.
Nyie mngeongea, mimi ngoja tu niende.
tumeonana. Mimi na wewe tumeonana leo.
Leo.
Eh. Umenipigia simu hapa nimekwambia niko wapi?
Si amekaa hapa mtu anakusubiri. Umemsindikiza mtu?
Subiri.
Ndo maana nikasemaje anko?
Nimekupigia simu wewe, wewe umenipigia simu mimi uko nyumbani. Nikasema sawa nakuja. Mimi nilikwambia niko wapi?
Mngeongea kwanza, mimi nitarudi.
Ah, wewe uko kwambia lini mambo?
Yaani wewe huyu shemu.
Sisi tumekaa hapa ndo ananipa taarifa amekata simu yako unapomsindikiza huyu mwanamke.
Na sio vizuri kuongelea nje.
Tumekaa hapa anakata simu na mimi nafika.
Je, mimi
Sio vizuri kuongelea nje, mchukue mkaongee ndani.
ah, tunaenda tukaongee ndani, twende na wewe, twende na wewe.
Ah, yaani wewe tu na mpenzi wako.
Sasa ayo mimi wewe.
Umeona huu ungeenda kuongea ndani tu.
Zama.
Kwa sababu hapa unaweza ukachoka.
Umesikia baby? Wewe kachoka nini? Wewe mwanamke ambaye nimeenda kumsindikiza mimi yuko wapi?
Mimi namjua basi yangu.
Kwa hiyo anachoongea hapa anaongea kitu ambacho hakijui.
Ndio maana nakwambia ukachoka kwa sababu ujue kaja hapa kasubiri muda mrefu. Kakaa sasa unajua na huko alipotoka.
Kwani wewe na yeye nani kaanza kufika?
Mimi
Kwa sababu mimi wewe tangu nipigie simu, sidhani kama limepita hata nusu saa nimekuja. Kwa hiyo inamaanisha wewe ndio umekaa muda mrefu, yeye amekuja tu muda sio mrefu.
ndio
Aya, hizo stories za kusema mimi nimemsindikiza mwanamke na
mizunguko, wewe si unajua wanawake, yani ukiotoka kidogo anakuwa kama anashtuka.
Zama.
Ndio maana wewe ongea naye.
Zama. Yaani huyu ndio kwambia wewe mimi nimemsindikiza mwanamke?
Wapi? Ah, ndio maana nikasema
Kwa hiyo huyu ana akili. Kwa hiyo wewe unashindwa kukaa kuongea mambo yako, kuongea issue zako, unakuja unazungumza mambo yangu ili uniharibie, si ndio?
kachoka. Unajua wanawake.
Haya, kwa mfano ukishaniharibia mimi unapata nini? Yaani tu haya kwa mfano unatumisha gombana mimi na mwanamke wangu, wewe unafaidika na nini?
Mimi nataka mgombane Musa, mimi nataka mgombane.
Kwa nini umemwambia kwamba mimi nimemsindikiza mwanamke? Kwa sababu yeye ndo kasema hapo kwamba wewe umemwambia mimi namsindikiza mwanamke na nimekata simu kwa sababu ya kumsindikiza mwanamke.
Ukachoka.
Kachoka au sio? Poa mwanangu, tembea.
Kachoka. Ukachoka kweli tena.
Poa.
Mimi nafikiri naweza nikaongea maneno kama mimi siwezi.
Ah, wewe hauwezi, wewe hauwezi.
Sema labda
Na mimi mwenzako sikia, mimi nilikuwa najua kabisa kitambo wewe mnafiki. Kwa sababu huyu sio mwanamke wangu wa kwanza yuko ongea hivi. Ila sikuwahi kukubali kama wewe mnafiki. Ila leo ndo nimekuja kugundua kama wewe mnafiki. Sawa? Lakini mimi mwenzako uniharibii. Mimi naishi kwangu, naishi maisha yangu. Sawa? Hela za kuwagea wanawake kama hivi ninazo, na ndio maana wanakuja wanakaa, wanapika, wanakula. Sawa?
ndio maana wanuni.
Eh. Wewe tembea. Wewe ukitaka kutumia mgomo wangu mimi kupata mademu huwezi.
Sasa
Kwa sababu hujui mimi kanipendea nini mwanamke.
unafikiri mimi nataka niharibu basi hapo. Wewe kachoka tu.
Na nikikukuta tena hapa siku nyingine tutaenda sawa. Malaya.